إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu kama alivyomuumba jin kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah tabarak wa taala anathibitisha kuwa hakumuumba mwanadamu kama vile ambavyo hakumuumba jin isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah tabarak wa taala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja ubudiyya, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuiondoa dhanna iliyopo katika ubudia ulioko baina ya waja, kwa sababu mtu akiwa na mtumwa wake, sayyid akiwa na abd, mtumwa wake anamtegemea au anamtarajia katika kufanya baadhi ya shughuli ambazo inawezekana ikawa sababu ya kipato akamletea riziki bwana wake. Allah tabarak wa taala akaiondoa dhana hiyo, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah hahitaji kutoka waja aliowaumba riziki, wala hawahitaji kutoka kwao chakula au watafute njia za kumlisha Allah tabarak wa taala, bali Allah tabarak wa taala ndiye mwenye kutoa riziki. Ibadallah, katika aya hii Allah tabarak wa taala ameonyesha lengo la kuumbwa mwanadamu ni kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah tabarak wa taala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah tabarak wa taala na wala msimshirikishe Allah tabarak wa taala na kitu chochote. Wa'budu Allah, muabuduni Allah tabarak wa taala. Hii ni amri, kisha Allah tabarak wa taala mbele yake akaleta katazo, wala tushriku bihi shay'a. Yoyote ambaye atamwabudu Allah tabarak wa taala atahakikisha ubudia lillahi tabarak wa taala, basi mtu huyo atakuwa ameepukana na dhidi yake ambayo ni shirki billahi tabarak wa taala. Fa'alamu ayuha nnasu barakallahu fikum, fahamuni enyi watu, Allah tabarak wa taala akubarikini ya kuwa mwanadamu hawezi kuhakiki ubudia lillahi rabbil alamin isipokuwa kwa sharti kuu mbili. Haiwezekani ukamwabudu Allah tabarak wa taala isipokuwa kwa sharti kuu mbili, kwa misingi miwili. Na msingi wa kwanza ni ikhlasu lillah, ni kuifanya ibada hiyo kwa ajili ya Allah tabarak wa taala peke yake. Na msingi wa pili ni almutabaa, ni kufanya ibada hiyo kwa kufuata mafunzo na utaratibu alioweka Rasul alayhi salatu wassalam. Yaqulu tabarak wa taala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote ambaye anataraji atakutana na Allah tabarak wa taala, falyamal amalan salihan, atende matendo yaliyokuwa sawa. Matendo saliha ni matendo ambayo yameafikiana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asimshirikishe yoyote katika ibada za Allah tabarak wa taala. Hakadha yaqulu tabarak wa taala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yaqul Fudail bin Iyad Abu Ali, akhlasuhu wa aswabuhu. Maana ya ayyukum ahsanu amala, anasema maana yake ni akhlasuhu wa aswabuhu. Faqila lahu ya Aba Ali, akaulizwa ya Aba Ali, hiyo maana ma akhlasuhu wa aswabuhu maana yake ni nini? Allah tabarak wa taala aliposema kwamba ameumba uhai na umauti ili Allah tabarak wa taala akujaribuni ninyi, kwa maana sababu ya kuumbwa ni majaribio Allah tabarak wa taala ameyakusudia. Majaribio hayo ni nani ambaye atatenda matendo, atakuwa na matendo mazuri. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atatenda matendo yaliyokuwa mazuri? Fudail bin Iyad anaeleza maana ya ahsanu amala ni aswabuhu wa akhlasuhu, au akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale matendo yaliyotendwa kwa ajili ya Allah, matendo ambayo ndani yake imehakikisha ikhlas, imehakiki ikhlas lillahi rabbil alamin. Lakini kadhalika aswabuhu, akaulizwa hii akhlasuhu aswabuhu ni nini? Akasema matendo idha kana al'amalu khalisan lillah wa lam yakun sawaban lam yuqbal, matendo yote yakitenda kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, alafu matendo hayo yasiafikiane na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, hayawezi kukubaliwa matendo ambayo umetenda lillah, moyo wako wakati watenda tendo hilo watenda kwa ajili ya Allah, watafuta radhi za Allah tabarak wa taala, lakini tendo hilo hukulifanya kwa muongozo na utaratibu wa mwalimu aliyeletwa afundishe watu ibada, haliwezi kukubaliwa. Hata ufanye walia, ufanye lillah, umeamka usiku wa manane, lakini tendo hilo halina mafunzo kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal. Wa idha kana al-amalu sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal kadhalik. Na tendo likiafikiana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tendo hilo halikutendwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika haliwezi kukubaliwa hatta yakuna khalisan sawaba. Akasema Fudail ibn Iyad, mpaka tendo liwe khalisan, lifanywe kwa ajili ya Allah pekee, usimshirikishe yoyote, kwa sababu ibada ni katika khasais za Allah tabaraka wa taala, ni katika mambo yanayomhusu pekee Allah tabaraka wa taala. Hahitaji Allah tabaraka wa taala mshirika katika ibada. Usitende lillahi tabaraka wa taala, lakini lazima ziafikiane na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala alimuumba mwanadamu. Mwanadamu huyu hakuwa na ilmu yoyote, mwanadamu hakuwa na ufahamu wowote wala maarifa yoyote ya kumfikisha katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah aliteremsha mwongozo toka kwa Adam alayhi salatu wassalam. Miongozo hii iliendelea kuteremka kwa wanadamu kupitia mitume alayhi salatu wassalam, kupitia vitabu ambavyo Allah tabaraka wa taala ilikuwa anaviteremshwa kwa mitume au kupitia wahai. Wanadamu wakapewa miongozo namna gani utamwabudu Allah tabaraka wa taala. Asili yake mwanadamu hajui namna ya kuabudu. Utajuaje kwamba hii ni ibada? Utajuaje hivi ndiyo kufika katika radhi za Allah tabarak wa taala? Ni lazima Allah tabarak wa taala alete ufunuo, wahai kutoka mbinguni, na wahi huo utafasiriwa, utaelezewa na manabii alayhi salatu wassalam, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah tabarak wa taala ameleta mitume, kazi yake ni bishara, kubashiria watu kwa kuelekeza matendo ambayo yatawafikisha katika janna, lakini kadhalika kazi yao hao ni kutoa maonyo na makemeo na kuwaelekeza waja na kutahadharisha waja matendo ambayo hayo yatawafikisha katika ghadhab za Allah tabarak wa taala, ili kusiwe wasipate hawa wanadamu hujja kwa Allah tabarak wa taala.
Yani yaum alqiyama usiwe na hujja yoyote mbele ya Allah, kwa sababu Allah alikuletea mtume. Mtume huyu kazi yake ndiyo akuelekeze haya yatakufikisha katika radhi za Allah tabaraka wa taala, haya yatakufikisha katika ghadhab za Allah tabaraka wa taala, haya yatende utafika katika radhi za Allah, haya acha utaepukana na ghadhab za Allah tabaraka wa taala. Yoyote atakaye abudu kwa utaratibu ambao hakufundisha Rasul alayhi salatu wasalam, ibada hiyo au tendo hilo analotenda haliwezi kukubaliwa. Na yoyote atakayetenda ibada kwa utaratibu wa Rasul alayhi salatu wasalam, lakini asilifanye tendo hilo lillahi tabaraka wa taala, hawezi kukubaliwa. Qulu ma tasma'u. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha nnas, yoyote ambaye hatotekeleza jambo la ikhlas, man akhalla bil ikhlas kana mushrika, mtu yoyote ambaye hatotekeleza ikhlas, asitekeleze ikhlas, asiipe haki yake ikhlas, atakuwa ni mshirikina. Waman akhalla bil mutabaa kana mubtadi'a, na atakayeacha mutabaa kumfuata Rasul alayhi salatu wasalam, huyo mtu atakuwa ni mtu wa bid'a. Moja ya mambo mawili, ukikosa ikhlas utakuwa ni mushrik, ukikosa mutabaa utakuwa ni mubtadi'. Ndugu zanguni, kuna watu wanadhania hata kama hawatamki, lakini vile matendo yao wanavyotenda, zile lisanul hal, namna wanavyotenda, wanadhania kwamba wana nafasi wao ya kutumia akili zao kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wanaona kama vile Allah aliachia dini au matendo ya ibada, aliyaachia kwa mwanadamu mwenyewe abuni atende vile atakavyoona. Kuna watu wanadhania hivyo, na kama dhanna ni hiyo, ni dhanna mbaya. Haikuwa na haja ya Allah tabaraka wa taala kuteremsha vitabu, haikuwa na haja kwa Allah tabaraka wa taala kupeleka manabii na mitume, haikuwa na haja, isipokuwa Allah aliona haja ya kuleta vitabu na kuleta manabii na kuleta mitume ili wawaelekeze waja namna ya kuabudu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya kazi hiyo. Mtume alitimiza risala. Yaqulu tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah tabaraka wa taala anasema hivi leo, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia, nimekusharidhia Uislamu kuwa ndio dini, utaratibu wa kujifikisha au wa kufika kwa Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema haya katika hajjatul wadaa, siku ya Arafa. Al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, man ibtadaa fi ad-dini bid'atan fara'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, li'anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum ila akhir al-aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ma lam yakun yawma'idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Al-Imam Malik anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anafanya istinbat kutoka kwenye aya hii, yoyote atakayezusha, atakayezua utaratibu katika dini, utaratibu wa ibada, utaratibu wa ibada atakayezua katika dini hii, hata kama ataona jambo hilo ni zuri kwa akili yake, mtu huyo faqad zaama, mtu huyo amedai anna Muhammadan khana risala, kwamba Mtume Muhammad amefanya khiana katika risala, hakufikisha ujumbe ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema li anna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah anasema leo nimekamilisha dini. Sasa atakayekuja baada ya Rasul alayhi salatu wassalam akaleta jambo akalinasibisha na dini, na Mtume sallam ameondoka, jambo hilo hakulijalia wala hakulifundisha wala hakutoa maelekezo ni katika dini, huyu anadai hata kama hatamki, Mtume hakufanya amana ya risala, alifanya khiana.
Akasema ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, jambo lolote siku ile yateremka aya hii halimo ndani ya dini, leo haliwezi kuwa dini. Nyinyi mnafahamu wote kwamba Mtume ibada hakuzifanya ughaibuni, hakufanya porini ibada. Mtume alizifanya ibada mbele za watu, imma msikitini, imma yuko na wake zake, imma yuko hija, imma yuko vitani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ibada zile alizifanya mbele za watu, ibada zilidhibitiwa za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano Rasul alayhi salatu wasalam aliswali, na nyinyi mnafahamu kama Rasul aliswali na masahaba waliswali nyuma yake, na masahaba walidhibiti mpaka kinyamazo cha Rasul alayhi salatu wasalam. Mtume alikuwa akisema Allahu akbar, anyamaza kidogo. Masahaba wakamuuliza, mbona ukisema Allahu akbar huanzi alhamdulillahi rabbil alamin moja kwa moja, pale ukinyamaza wasema nini? Mtume sallam akawafahamisha. Masahaba walikuwa wako makini. Siku bwana Mtume aliposwali imma salatu dhuhur au salatu al-asr rak'atayn, rakaa mbili, masahaba walimuuliza, Dhul-Yadaini alimuuliza Rasul alayhi salatu wasalam, ana sita am kusurati sala, umesahau au swala leo imepunguzwa? Sababu ni watu walikuwa makini, hawajawahi wala hawajasimulia masahaba wa bwana Mtume sallam kwamba Mtume aliwahi kuswali swala za faradhi hizi swala tano, baada ya swala Mtume akaomba dua na masahaba zake, haijapokelewa popote. Unadhania ile kheri alikuwa Rasuli haijui? Unadhania Mtume alikuwa hajui kwamba kuomba dua ya pamoja baada ya swala na waumini wake ni jambo zuri? Hivi unadhania Mtume alikuwa hajui hilo? Kama ilikuwa hiyo ni kheri, yani Mtume alikuwa hajui, wewe una maarifa mazuri, una elimu nzuri, usiyoteremshwa wahai kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zote alikuwa akiswali haombi dua ya pamoja na masahaba zake baada ya sala. Hii kama ingelikuwa ni kheri, kwa nini Rasuli asingefundisha? Kama ingelikuwa ni dini, kwa nini Mtume asifundishe? Na hakuna sehemu yote masahaba walidhibiti hilo kwamba Rasuli alikuwa akimaliza swala anasema al-Fatiha au tabarakallahu ta'ala amin au tusomeni kadha au anaomba tu dua. Hilo halijapokelewa popote, kwa sababu hilo bwana Mtume sallam hakuliona kheri, sababu Mtume alikuwa na maarifa. Mtume mafunzo yake yanaonyesha dua iko ndani ya swala. Nyinyi msiokuwa na elimu ndio mhangaika. Yaqulu alayhi salatu wassalam, aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthiru du'a. Mtu anakuwa karibu na Mola wake anapokuwa amesujudu, hapo zidishani dua. Mtume alijua baada ya swala watu wangu nimewafundisha wanaomba dua zao ndani ya swala. Nyinyi mmeweka dua baada ya swala. Baada ya swala kuna adhkari, hakuna dua. Ndio maana baada ya swala kuna riwaya Mtume alikuwa anasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam. Baada ya swala kuna nyuradi, hakuna dua. Hao ndio walilelewa masahaba, na ndio maana hawakunukuu dua. Leo atakayekuja akaomba dua ya pamoja baada ya sala, huyu hata kama hasemi, lakini anadai, ana madai ndani ya moyo wake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya khiana. Kama mtu huyu atakuwa na elimu ya kweli kwamba Mtume sallam hakuomba dua ya pamoja. Kama ni ndugu zangu hawa ambao wanapotezwa na mashehe zao, wana elimu za mirathi kama mali za baba zao, hawajui mafunzo sahihi, wamerithi tu, hawa tutawapa udhuru, hawa hawataingia katika hiyo. Lakini wale wanaojua hakika Mtume sallam hakuomba dua ya pamoja, wanaleta yadullahi ma'al jamaa bwana, hapa pana mawalii bwana, pana watu wengi bwana, mkono wa Allah pamoja na wengi. Hadithi hiyo kaitamka huyo huyo ambaye hakuomba dua ya pamoja. Angalia akili hiyo, hadithi ya yadullahi ma'al jamaa kaitamka huyo huyo ambaye yeye alotamka alijua maana yake na muradi wake, alafu hakuomba dua ya pamoja. Huu ni mfano mmoja, na mifano iko mingi ya mambo ya uzushi. Ndugu zanguni, hususan hivi sasa umeingia mfungo sita. Huu ni mfungo wa dini kwa watu wa bidaa. Maanake kama kule Kariakoo mabendera ya Sheikh, kwa sababu maulidi ana bendera zake maalum. Kali yani watu wa bidaa kila siku wazusha. La ilaha illa Allah. Swali likiwa jambo hili la kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallam ni dini, ikiwa ni dini, mtu muulize swali, jambo hili ni dini? Akisema ndio, muulize siku ya teremka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu. Jambo hili lilikuwepo?
Muulize, akisema dini mwambie siku ya teremka aya hii nilikuwepo. Akisema ndio, muulize Mtume alibainisha, sababu Mtume alibainisha dini yote. Akisema ndio alibainisha, mwambie nipe mfungo sita alikaa wapi, akaeleza mfanye utaratibu huu wapi. Akisema si katika dini basi, kwa sababu sasa hivi wana lugha tumewekewa na wazee wetu, mambo tumeyakuta tumewekewa na wazee wetu. Akili tu, kuna maneno akili tu, kwa akili kweli kweli kweli, Allah akamchome mtu kwa kusema sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumzi sisi swala kumswalia bwana Mtume, msifanye sisi hatuna akili, au msifanye sisi kwamba tumekuwa wadogo hatuna elimu kiasi hicho. Nyewe ndio mna elimu nyingi. Hatuzungumzii swala la kumswalia Rasul alayhi salatu wasallam. Aya tusijua, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man salla alayya salatan, yoyote atakayeswalia mimi swala moja, Allah atamswalia yeye mara 10. Twazijua aya, twazijua hadithi. Aya hii na hadithi hizi walizifanyia kivitendo masahaba kama wanafanyia kivitendo. Ukisema ndio, tuonyeshe utaratibu huu. Kama hakuna, nyinyi mwajua zaidi kuliko bwana Mtume na masahaba. Ndugu zanguni, hii dini imekamilika na sisi ndo manhaji yetu. Huu msikiti Al-Faruq hapa mtaani, unadhani mwajua manhaji yetu sisi, mwenendo wetu sisi, tuwaita watu katika dini sahihi aliyokuwa nao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikamilisha dini katika nyanja zote. Itikadi alifundisha zote. Mtume alifundisha ibada zote. Hakuna ibada Rasuli hajafundisha. Hakuna. Sisi wajibu wetu ni kufata. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, nyinyi fateni yale mlioteremshiwa kutoka Mola wenu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli mwampenda Allah, angwa bwana Mtume, qul, waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kama kweli mwampenda Allah, nifateni mimi. Mtume alikuja na kauli mbiu hii, nifateni mimi, hapo atakupendeni Allah. Mtume alifundisha kila kitu ibada. Mtume alifundisha hakika. Tizama hakika za leo huu. Hakika zina madua, hakika zina visomo, hakika zina kadha, hakika sasa zina salatu ala nabi, hakika sasa za bibadufu. Mtume hakufanya hakika. Mbona nyinyi mna mafunzo mbali na mafunzo ya Rasul ambaye ndio mwalimu? Wanafunzi gani wa karate nyinyi? Kuna wanafunzi wa karate ndio aweza akamzidi mwalimu akampiga. Nyinyi wanafunzi wa karate, kama mmezoea kwamba mwanafunzi wa karate aweza mzidi master akampiga master, huku hakuna kwenye dini. Hutakiwi kumpita mwalimu wako huku. Alipoishia mwalimu wako ishia hapo hapo. Mwalimu wako alipokufundisha hivi hivi, hutakiwi kuzidisha wala hutakiwi kupunguza. Na hiyo ndio bid'a. Kwa hiyo asiyefanya matendo yake kwa ajili ya Allah atakuwa mshirikina. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yoyote atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia mtu huyo pepo na makazi yake yatakuwa ni motoni. Na shirki ni jambo limeenea katika jamii hii tunaoishi. Nishawahi kuja hapa nikaona mitaa hii inapigwa ngoma ya shetani, inaitwa vinini sio inaitwaje hapa. Hizi ngoma za shetani hazipigwi kwa manasara na Mayahudi, zapigwa katika jamii hii, ila ni ibada anaabudiwa shetani. Alam ahadi ilaykum ya bani adam an la ta'budu shaitan. Kila siku watu wa bid'a waisoma surati Yasin, lakini hawaelewi. Hawaelewi. Shirki zimeenea. Jambo lolote la ibada kumwelekezea asiokuwa Allah, hiyo ni shirki. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Watu watasema katika moto, sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi pale tulipokupeni haki sawa nyinyi na Allah rabbil alamin. Ndo shirki, kumpa haki ya Allah asiokuwa Allah tabarak wa taala. Kuomba ni ibada, lazima muombe Allah. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, muombeni Allah. Kutaka msaada ni ibada, mtakeni msaada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fa idha ista'anta fasta'in billah. Al-isti'adha ni ibada, wataka kuhifadhiwa na mashaitani na wachawi wanga, taka hifadhi kwa Allah. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Hirizi za nini? Kwa nini ulale na kisu chini ya mto? Kwa nini utafute mkaa na masinzi? Kwa nini nyumba yako uzike kitu?
Kwa nini uning'inize matalasimu na michorochoro ya madrafti kwenye nyumba yako? Nani alikufundisha? Umefundisha usome Ayat Kursi kabla ya kulala? Nani alikufundisha haya mengine? Shirki zimeenea katika mujitamaa. Mtu akiwa na jambo, ataka shuhudi, ataka biashara, enda kwa mganga. Man ata arrafan, Mtume anasema atakayemwendea arrafan fasalahu an shay'in, akamuuliza jambo, lam tuqbal lahu salatuhu 40 yawman. Wa fi riwaya man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Ukimwendea arraf ni kahin, arraf ni mtu anajifanya anajua baadhi ya mambo ya ghaib kwa kutumia baadhi ya vitu. Wewe unaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Ah, kazi yako ni ipi? Ah, ngoja. Huyu ni arraf. Ukimwendea tu, ukimuuliza jambo, Mtume anasema swala yako ikubaliwi siku 40. Ukimsadikisha anayoyasema, umekufuru yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unaamini huyu anajua ghaibu. Hebu nikuulize swali, wewe unaishi Pemba mfano, au waishi hapa ukasafiri mpaka Pemba au Tanga, ukienda kwa mganga, bwana, mimi kule kwenye kazi yangu naona sielewi sasa hivi, mara naambiwa subiria kwanza, mara naambiwa hivi, mara mmesimamishwa hivi. Unaona wewe hukujua sababu ya kukusimamisha kazi au kuyumba kwenye kazi, yule aliyoko Tanga atajuaje? Unaitakidi yule anajua ghaibu, kuna mambo anayajua, ndio maana ukaenda kule na yule akakueleza, he, hapa mimi naona, he, hapa pana mkono wa mtu, hapa pana kadha, hapa pana hasad. Sasa wewe lete mbuzi tufanye mpango tusafishe nyota. Ukisadikisha tu umekufuru. Ndugu zangu, ni shirki imeenea kwa mifano mingi, sihiri, mambo ya uchawi. Wewe nitakuonyesha wewe, uenda kwa mganga, niletee chungu, niletee nazi iliyodondoka yenyewe, niletee mshumaa, niletee kitambaa. Sihiri, sihiri ni shirki billah. Ndugu zanguni, atakayekufa mshirikina atakaa motoni milele. Bali qabla dhalika walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Tumekupa wahai wewe Muhammad na waliopita kabla yako, ukimshirikisha tu Allah matendo yako yote yamepomoka, yameporomoka matendo yako yote. Ukifanya shirki swala zako zimepomoka, ukifanya shirki funga zako, sadaka zako, birri yako ya kuwatendea wema wazazi wawili, yote yameporomoka kwa sababu ya shirki. Na sio wewe, anasema pia Allah, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Anawazungumzia manabii, wengefanya shirki wale mitume, yangebatilika yote waliokuwa wakiyatenda. Shirki ni mbaya. Kwa nini shirki izagae katika miji ya Waislamu kama hii? Kwa nini watu hawavui tu wakamtegemea Allah mpaka watafute kitu waweke kwenye ngarawa na mashua? Kwa nini watu hawatafuti vyeo vyao katika siasa bila ya kwenda kufanya shirki? Kwa nini vijana wanacheza mipira hawaingii katika fainali mpaka wakafanya shirki? Kwa nini wanaooa hawaoi mpaka waende kwa waganga wakatazame siku za kuolea? Kwa nini? Kwa nini? Kwani kuna siku mbaya? Anaomba siku alikwambia kuna siku mbaya? Sababu siku hukuumba wewe wala mganga wala baba yako, siku kaziumba Allah. Wapi mambo kuna siku mbaya? Kwa nini uhangaike wewe? Kama siku ya Jumanne imekosa bahati kabisa, ni siku mbaya kwa watu wengi. Kwani nani anakuambia Jumanne siku mbaya? Nani anakuambia? Haya mambo yameenea shirki katika mujtama. Ndugu zangu, turudini katika Uislamu sahihi. Na huu Uislamu sahihi hautotahakaka katika maisha yetu kama tukusoma hii dini kutoka katika vyanzo sahihi. Tuisome dini kutoka kwa walimu sahihi na vyanzo sahihi, kwa sababu hawa walimu tunawategemea ndio waganga wa kwanza. Nilikuwa nasikiliza tukio kubwa limetokea huko bara. Shehe mmoja mganga amekuja mtu wafanya biashara Tunduru huko hivi, yuko ndani, wafanya biashara wawili wanahitaji mali zaidi. Wale mabwana walikuja pale na milioni 20 takriban kwenye gari. Yule mabwana shekhe na mwenzie wakawapa maji kunyweni, wale mabwana wakafa. Walipokufa shekhe na mwenzie wakachukua milioni 20 wakaenda nazo. Hivi shekhe yuko ndani. Hawa mashehe wa bidaa ndio walotufikisha hapa. Mashehe wengi wa bidaa ndio wachawi, vitabu vya uchawi wanavyo wao. Wao ndio wanaoagizia watu, lete, lete sindano, lete ndimu, lete hivi, lete ubani, lete buni, lete hivi, kalete nazi ndio wenyewe, kalete hivi, kalete maji ya kupwa, maji ya chumvi. Kuta mtu anakwenda pwani na chupa maji yamekupwa. Huyo kaagizwa na mganga. Kuna mahusiano gani ya maradhi yako na maji ya kupwa? Kuna mahusiano yako, maradhi yako na mahusiano gani na nazi ya kudondoka wenyewe? Sihiri na uchawi. Hawa walimu wametufikisha hapa. Tusomeni dini kwa walimu waliokuwa sahihi, ambao wanaichukua dini kutoka katika chemchemi sahihi. Lakini kadhalika, ndugu zanguni, ni lazima tumwabudu Mola wetu kwa utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote ukiambiwa hili dini, tafuta mafunzo yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya kila kitu na alimaliza kila kitu. Mtume alipigana jihadi, Mtume alifanya Mtume alifanya hivi, kila kitu Mtume alimaliza dini. Utaratibu wa jambo lako lolote hili la dini lifanye kwa utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alioa, Mtume aliozesha, Mtume alifiwa, Mtume alizika. Baada ya kuzika, jiulize, Mtume alipofiwa na Khadija kulikuwa na hitima ya Khadija? Nani atampenda mtu mkewe kuliko alivyompenda Mtume Khadija? Hitima ya Khadija mwijua ilifanyika lini? Mtume alisoma na nani hiyo hitima? 40 ya Khadija ilifanyika wapi? Pale Mtume alipomzika Khadija palikuwa pana talakini pale. Alisoma nani kile kitabu cha talakini alikuwa anacho nani? Mbona dini iko wazi sana hii? Mbona mafunzo yako wazi? Mtume sallallahu alaihi alifundisha dini kamili na dini ikakamilika. Lakini watu wamezusha mambo Tanzania ndio dini, na wasiofanya wanachukiwa. Wale watu wabaya, ubaya ni upi? Umbaya wewe unaozidisha au sisi tunasimama katika mafunzo ya Rasul alayhi salatu wassalam? Mtume alijengea makaburi. Makaburi ya Islam kwa nini yajengewe? Na Mtume amekataza kujengea makaburi. Kwa nini leo kuna makaburi unakuta yamejengewa? Nani alikufundisha? Haya yote ni mambo ya bid'a yamezuka katika dini kwa sababu ya watu kuacha mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tuisomeni dini ya Allah, tuielewe dini ya Allah tabaraka wa taala, na tusiishi kwa mazoea, sababu sisi watu wa pwani tuna dini tunaijua sana dini yetu. Kwa mtu akikua kwa vile kazaliwa pwani ana dini yake, ana mazoea, hawataki kukaa watu wakasoma. Huo sio mwenendo wetu. Ndio maana sisi misikiti yetu watoto wanasoma mpaka watu wazima, sababu dini msingi wake ni kusoma. Na ndio maana Mtume sallam alikaa akafundisha watu msikitini. Kina Abu Huraira wakasafiri kutoka Yaman wakakaa misikitini, wakawa watu wanasoma dini. Huu ndio msingi wa dini. Mtu mzima, mdogo, mwanamke, mwanamume, lazima asome dini ili aweze kujua namna ya kufika katika radhi za Allah tabarak wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.